Tukio ambalo limetokea majuzi tu hapo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2023 limezidi kunitafakarisha sana. Nimezidi kuumia, nimezidi kulifuatilia na ni tukio la aina yake ambalo kusema kweli linatafakarisha sana, ambapo watu 113 walifariki dunia kutokana na janga la moto ambao ulizuka wakati wakiwa kwenye sherehe ya harusi. Ndani ya ukumbi wa sherehe ya harusi kulizuka moto mkubwa ambao ulitafuna maisha ya watu zaidi ya 100 pale kwenye ukumbi wa sherehe. Inauma sana. Tukio hili limetokea kwenye wilaya ama sehemu ambayo inaitwa Karakosh huko jimbo la Ninawi nchini Iraq. Nikisema Ninawi ni ile Ninawi ya Biblia kabisa, Nineveh. Yes, mashuhuda pamoja na vyombo vya usalama wanasema kwamba moto huo umetokana na fataki. Nikisema fataki namaanisha ni zile fataki ambazo tunazitumia kwenye matukio mbalimbali ya furaha. Okay, kwa hiyo wale maharusi wakati ambapo waliitwa wakasogea sehemu ya kucheza, wakaanza kucheza mziki wao taratibu, ndipo ambapo sasa wale wataalamu walioseti fataki wakaanza kuzifungua fataki, zikaanza kulipuka ili kunogesha sherehe kama tunavyofahamu. Lakini bahati mbaya sana mambo yakawa ni tofauti, kwa sababu fataki zile zilipokuwa zinafyetuka, zinalipuka, zilikuwa zikitoka na moto, kitu ambacho hakikutarajiwa. Na ni bahati mbaya sana kwamba kulikuwa na chuma ambazo ni very flammable pale kwenye dari ya ule ukumbi pamoja na maplastic plastic ambazo ni panels fulani hivi ambazo zilikuwa zimekava huo ukumbi kwa juu. Kwa kweli zilishika moto na kuanza kudondosha mabonge mabonge makubwa ya moto kama ambavyo unaweza kuona kwenye hii video. Ilikuwa ni kitu kigumu sana, ni balaa kubwa sana kwa sababu mafataki yanaendelea kulipuka na huku mabonge ya moto yanaangukia watu pale ukumbini. Na kilichoniuma sana ni juu ya hawa watoto, maana kwenye video ambazo zimepostiwa online zinaonesha watoto wengi wadogo wadogo wengi sana pale ukumbini. Palikuwa na watoto wadogo wadogo wengi na wakiwa wanaangukiwa na mabonge hayo ya moto kutoka darini. Vyombo vya usalama vinasema kwamba vimekamata watu 10 ambao ni stafu wa huo ukumbi, akiwemo mmiliki wa huo ukumbi pamoja na watu watatu ambao walikuwa wamehusika kwenye kutengesha ama kutengeneza hizo fataki. Kardinali wa kanisa Katoliki pale Iraq anaitwa Louis Raphael Sako alisema kwamba tukio hili kwa kweli ni la kutisha na la kusikitisha sana sana. Video zilisambaa mitandaoni tangu hiyo Jumanne. Wengi wenu mliona, kwa sababu tukio hili kwa kweli limeripotiwa karibu na vyombo vyote vikubwa vya habari duniani. Kuna video ambayo ya kwanza ilionyesha hawa maharusi wakiwa wanacheza, wakati ambapo moto ulikuwa unaonekana kuanza kidogo kidogo kuanguka kutoka kwenye ceiling board kwenye ukumbi ule. Lakini kuna video nyingine ambayo inaonesha mabonge makubwa manne ya baruti yakiwa yanaangusha moto mkubwa pale ukumbini, alafu baada ya hapo eneo lote pale linashika moto, ni kama vile wale watu wanavaliwa na moto mkubwa wanapotea katikati ya moto. Taarifa za mwanzo zilisema kwamba maharusi hao ni sehemu ya watu ambao walifariki dunia, lakini baada ya siku chache baadaye au muda mfupi baadaye walikuja kugundua kwamba maharusi wale hawakufariki, wapo na ni wazima na wamekuwa kwenye maficho, wanahofu kwa sababu jamii ya pale inawashutumu kwamba kwa namna moja ama nyingine wanahusika na tukio hilo, kama vile wamelipanga yani. Sidhani kama ni kweli, lakini ndio hivyo, maharusi wako mafichoni, hawathubutu kutoka toka.